Kuna jambo halipo sawa kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga itakayochezwa siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2026 mwaka huu. Bado kuna vitu havijakaa sawa. Tunaye hapa afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo akilifafanua kwa kina hilo ambalo halijakaa sawa kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, na kumekuwa na mambo mengi. Ni utamaduni ambao nimeuzoea kuuona kila kabla ya kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo, kumekuwa na vitu vingi sana nje ya uwanja. Tunaye hapo, utamsikiliza vizuri Clifford Mario Ndimbo, na sisi pia tutakuchambulia kwa kina hayo ambayo hayajakaa vizuri kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo inawakutanisha Simba na Yanga. Kwa sasa kinyang'anyiro kiko hapo, lakini nikujuze taarifa njema bana kutoka Tannice. Hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kama unahitaji pool table bora na za kisasa, wasiliana na Tannice ili uweze kujipatia pool table. Na kwa sasa watu wanasifia ubora wao kutokana na vinadumu kwa muda mrefu. Ukichukua pool table za Tannice bana, zinadumu kwa muda mrefu sana. Kama unahitaji kitu cha kukaa muda mrefu, basi chukua pool table ya Tannice, inakaa kwa muda na ni bora kabisa na imezingatia viwango vyote vya pool table za kisasa. Florence Renatus, kwema kabisa.
Kwa vizuri.
Ndugu yangu, nataka nilianza nikaambia bana, umekuwa ni kama sisi tutengeneze nao ni utamaduni. Kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kumekuwa na vitu vingi sana kuelekea huo mchezo. Mfano mechi ya msimu huu tunaweza kusema ya mzunguko wa kwanza, kulikuwa kuna sakata la Damaro Kamara, kulikuwa kuna vitu vingi. Hivi sasa na tunapozungumza mimi naye tayari yameanza kuibuka mengine, kuna jambo halijakaa sawa kuelekea mechi. Tuseme nayo ni tutengeneze ni utaratibu kwamba lazima viwe vinaendelea.
Nishirikishe kwanza mtazamaji.
Kwanza tumsikilize afisa habari wa shirikisho la mpira la miguu Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo, ni lipi hilo, alafu tutakaporejea sasa tulizungumze vizuri kwa kina.
Wasimamizi na waendeshaji. Mimi nimezungumzia uwanja kwa sababu sisi ndio ambao tunafungia viwanja, tunafungulia viwanja kupitia kwenye upande wa leseni za club. Kwa hiyo kwa sababu na leseni za club ndio maana nikasema nilijibu, lakini uchaguzi wa uwanja maanake ni kwamba unawasilishwa moja kwa moja kwa bodi ya ligi kwamba msimu huu uwanja wangu wa nyumbani ni huu, lakini kwa swali uliloniuliza tunajua uwanja wa nyumbani ni upi.
Na huyo ni afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo akilifafanua vizuri kwa hadi sasa tunavyozungumza mimi na wewe, Simba ambao ndio wenyeji wa mchezo hawajatangaza kiwanja cha mchezo utakaotumika wa dabi ya Kariakoo. Inajirudia ile ile ambayo tulikutana nayo katika mzunguko wa kwanza ambako Yanga nao mechi yao ilipelekwa kule visiwani Zanzibar, lakini hapa katikati kuna mambo yalikuwa yaeleweki, mara Simba wana taarifa kuhusu kiwanja. Leo tunavyozungumza siku chache zimesalia kuelekea mchezo huo, lakini bado kiwanja hakijajulikana itatumika uwanja gani utakaotumika kwa ajili ya mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Ndio maana nikakwambia pale mwanzo, nikakwambia kuna kitu hakijakaa sawa hadi sasa. Kama eneo la kuchezea hadi sasa tulifahamu, je, wanaocheza vipi? Kama sasa eneo la uwanja hatulifahamu la mchezo, je, wanaocheza?
Itakuwa hatari sana.
Ni hatari kweli. Tuanzie hapo na Florence, umekuwa ni utamaduni vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga. Mwanzoni mwa msimu amezungumza vizuri hapa Clifford Mario Ndimbo kwamba kila mtu kabla wao anachagua viwanja kutokana na kanuni ambazo wameelekezwa timu kama timu kwa ajili ya kuchagua kiwanja kitakachotumika ambayo haiko chini ya mamlaka ya bodi. Ameeleza vizuri kwamba wala sio mamlaka ya TFF, ni mamlaka ya bodi, kwamba wao ndo wanapangia viwanja, lakini wenyewe kazi yao kubwa kama shirikisho ni kwenda kuvikagua viwanja na kuvifungia kutokana na leseni ambavyo wameviruhusu viwanja kutumika. Tuanzie kuhusu hili la kwamba leo tunavyozungumza zimesalia siku chache kuelekea mchezo wa zimesalia siku 10 kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Siku 10.
Hadi sasa Simba hawajatangaza kiwanja.
Swali gumu. Lakini ndio maana Clifford Maria nani Mario Ndimbo hapa akakwambia wanachokitazama kwanza ni klabu kama klabu, wao ndio wanapendekeza uwanja ambao wataweza kuutumia.
Mario Ndimbo ndio.
Alafu then TFF wao ndio wanaenda kutazama uwanja, ku review, afu ukiona unawafaa basi ndio wataruhusu uwanja huo kuweza kufanyaje, kuweza kutumika.
Kutumika.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tafsiri nyepesi ni kwamba Simba ndio hawajaamua kiwanja gani ambacho kitatumika.
Kitatumika ndio.
That's why hata ukimsikiza Ahmed Ally siku ya jana anakwambia kwamba bado hajapata confirmation kuhusiana na uwanja ambao utatumika.
Utatumika. Ndio.
Labda inawezekana wanajaribu kuipa kipaumbele sana mchezo wa dabi ya Kariakoo na kuwasaulisha watu kwamba kuna michuano mingine ambayo ni mikubwa, tuseme hivyo, michuano ya Muungano Cup ambayo kwa sasa hivi inaendelea.
Inaendelea.
Lakini Kwa wenzetu mfano kama Afrika Kusini, unapoelekea kuchezwa Soweto Derby, tiketi huwa zinauzwa wiki mbili kabla kuelekea dabi.
Kuelekea mchezo.
Sio, unaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hata game ya Simba dhidi ya Young Africans ni game ambayo inawezekana tungekuwa katika ile advanced level, kwa maana ile ya ukubwa wa kimpira ambao watu wengi wanatamani kuona tunafika kule, basi issue ya tiketi ni jambo ambalo lilipaswa liwe linaanza kufanyiwa kazi wiki mbili kabla.
Kabla.
Yani tiketi zinaanza kuuzwa wiki mbili kabla.
Kabla.
Sasa hapa katikati kuna kuwa labda na michezo mingine inaendelea, haiwezi kuzuia au kupoteza concentration ya kwamba timu iache kuparticipate na hii michezo ikaweka concentration kubwa kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Labda kuna hicho nacho pia ambacho inawezekana wanakizingatia kwamba inawezekana mkaua concentration ya mechi zilizopo hapa katikati na kuwafanya watu wajikute wameconcentrate zaidi na mechi zilizoko kule mbele, lakini hiyo haiwezi kaua focus ya timu.
Kule mbele.
Yaani unajua kuna mashabiki na timu inayocheza.
Na timu. Ndio.
Timu ina mipango yake na mashabiki ni sehemu ya timu, ila wao hawapo kama sehemu ya mipango ya timu, ila wapo kama sehemu ya kuisapoti timu.
Ya timu. Timu.
Kwa hiyo wanaoweza kuliamua hilo jambo ni idara ya habari tu, kuangalia kwamba bwana, mchezo unaofuata ni mchezo mkubwa na wenye hadhi kubwa, mchezo ambao umebeba hisia nyingi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia uwanja ambao ulikuwa selected ni uwanja wa Benjamin Mkapa, ila ukisikiliza maneno ni kwamba hujawa confirmed.
Ndio. Confirmed kutumika.
Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba bado Simba hawajaamua mchezo wao na Young Africans uchezwe katika uwanja gani, kama ambavyo ilikuwa mchezo wa dabi, mchezo wa mzunguko wa kwanza ambao wote tulikuwa tunafahamu utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Uwanja gani? Wa Benjamin Mkapa.
Baadaye ikaja taarifa ya kwamba Young Africans wamechagua uwanja wa visiwani Zanzibar.
Visiwani Zanzibar. Ndio Amani.
Na hapo katikati tulikuja kusikia malalamiko kwamba watu wana viongozi wa Simba wanauliza kuhusiana na kwa nini walichagua uwanja ule wakati uwanja wa Benjamin Mkapa matumizi yake yalikuwa ni mwisho saa 9. Kwa hiyo uwezo wa kucheza ile dabi ulikuwepo.
Ulikuwepo.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kwa sasa unaweza ukasema kina miss kuelekea dabi yetu ya Kariakoo. Sijajua ni mabadiliko labda ya ratiba na mambo mengine kuwa mengi hapa katikati, lakini hatuwezi tukapinga kwamba dabi ya Kariakoo ndo mchezo ambao una heshima kubwa, yani ndo umebeba picha kubwa ya soka la Tanzania.
Ndio. Ndo picha ya Tanzania ya mpira.
Kwa hiyo tukishakiona kitu kwa ukubwa, yani tunapotengeneza kitu kwa ukubwa, tumetengeneza imagination kubwa akilini mwetu kuhusiana na mchezo fulani, basi na vitu vyote ambavyo tunapaswa kuvifanya tunapaswa tuvifanya katika level ya ukubwa.
Ya ukubwa.
Kwa hiyo hata maandalizi ya dabi kwa sasa hivi ukiangalia kwa msimu huu yamekuwa ni maandalizi tu ya kawaida.
Ya kawaida.
Ukiangalia dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Young Africans, kuna sehemu ambako watu walikuwa hawajaingia uwanjani. Yaani uwanja ulikuwa haujawa full kama ambavyo tulikuwa tuna expect inawezekana ikawa hivyo kule visiwani Zanzibar. Haikuwa hivyo. Ni mchezo ambao tuna expect kuona sasa hivi tuko milioni sijui 60 na ngapi Tanzania, si ndio? Tunaweza tukagawa kwamba milioni 30, milioni 30 mashabiki wa Yanga na mwingine ni mashabiki wa Simba.
Wa Simba.
Tunaweza tukasema uwanja wa Benjamin Mkapa unachukua watu 60,000.
65,000
Kwa hiyo ni uwanja ambao inapofika swala la dabi ya Kariakoo tuna expect kuona unafanyaje?
umejaa.
Unajaa. Ndio maana hata ambao wanaonesha huu mchezo ukiwaangalia wenye haki ya matangazo Azam, huwa wanaanza kutoa advertisement kuhusiana na dabi ya Kariakoo wiki 3 kuelekea mchezo.
Haki ya matangazo.
Yaani ndio huwa wametengeneza hicho kitu. Kitu ambacho unakuja kutazama sasa kwa wenye mchezo wao, wenyewe huwa wanakuja kufanya wiki moja kuelekea mchezo.
Mchezo.
Wakati ndani ya wiki 3 hizo au wiki 2 kuelekea dabi kulitakiwa kuanza kufanyika maandalizi ya kuelekea mchezo husika, ikiwemo swala la utangazaji wa tiketi kwa maana ya viingilio kuelekea mchezo husika.
Viingilio kuelekea mchezo, eneo la
So watu waanze kununua mapema wakati kuna mechi zingine zinachezwa katikati, mnakuwa mnawakumbusha watu kwamba mechi hizi lazima tuendelee kushinda na vitu kama hivyo, lakini tuna mchezo mkubwa.
Ndio.
Ni faida ya taifa zima kwa maana ya kuweka awareness ya watu kuwa bwana, tarehe fulani kuna jambo fulani, tarehe fulani kuna jambo fulani.
Mkubwa mbele yetu. Ndio jambo.
Inawezekana mpaka sasa hivi kuna watu ambao hawajui kwamba tarehe 3 Mei kuna dabi ya Kariakoo, kwa sababu Yanga Simba hawajaongelea sana hilo swala.
Ndio kuna dabi ya Kariakoo.
Hata Simba wenyewe hawajaliongelea hilo swala.
Tena hata bora hata Simba walizungumza kidogo, lakini ukizungumza upande wa Yanga wapo kimya kabisa.
Kufikia wapo kimya kabisa kuhusiana na ndio maana nikakupa mfano mzuri kuelekea Soweto Derby, tiketi huwa zinaanza kuuzwa wiki 2 kuelekea dabi na zinaisha ndani hata ya siku kadhaa tu hapo hapo mbele.
Yaani kwamba wamemwachia mzigo Simba.
Kwa hiyo maandalizi yetu kuelekea dabi kwa sasa hivi hasa nje ya uwanja kupitia hawa ambao wanakuwa wenyeji wa mchezo, To me naona kama vile bado hajawa katika ile level ambayo tulikuwa tunatamani kuona inakuwepo.
Tunahitaji inakuwepo.
That's why nikakwambia inawezekana pia ni kutokana na kwamba hapa katikati kuna kuwa na mechi zingine ambazo timu inakuwa inacheza. Mfano kama Young Africans walikuwa na mechi yao ya kucheza, nadhani ilikuwa dhidi ya JS Kabylie.
Inacheza
Kwa hiyo walikuwa na concentrate pia na mechi ya kimataifa, lakini haiwezi kuwa kwamba bwana mna mechi nyingine ya dabi.
ya dabi ya Kariakoo
Kwa mtu anaweza akanunua tiketi ya JS Kabylie, lakini wakati huo pia ameshaandaa tiketi yake ya game dhidi ya the Simba Sports Club.
ya Simba.
I don't know, maybe waje watafute namna nyingine au wana sababu zenyewe za kufanya hivyo. Sababu ukiangalia sasa hivi ni takriban siku 10. Michuano ya Muungano Cup inachukua pia siku 10 na jana ndio imeanza.
Siku 10. Jana ndio imeanza ufungu.
Kwa hiyo tutakuwa na siku 2 za watu ndo sasa ndo wanaanza kuwa na awareness bwana kuna dabi na ndio hiyo tunaenda uwanjani mchezo wa Simba na Young Africans, uwanja ujai, yani hata mashabiki kwenye mashabiki 60,000 tunaweza tukapata hata nusu ya, tusipate hata nusu ya hao mashabiki.
Kurudi kwamba kuna dabi mbele yetu. 30. Lakini hilo ni jambo la kwanza ambalo nazosema ndo kubwa kuliko, kwa sababu pasina uwanja mechi haiwezi kuchezwa. Ndio maana ndo kanuni ya kwanza, kiwanja sehemu ya ukiachana na ile FA play ambayo ni ya kwanza ambayo inaongoza mpira, kinachofuata ni uwanja. Mpaka sasa klabu ya Simba hajatangaza watatumia uwanja gani. Imejirudia ni yale yale, wamekuwa na utaratibu kwamba wanakuwa wanavutana vutana panapo swala la kutangaza kiwanja. Florence, ulizungumze kwa nini mechi ya dabi ambayo umezungumza kwamba ndo taswira ya mpira wa Tanzania huwa ina mambo ya kuvutana. Mfano mechi iliyopita ya msimu wa kwanza ambao walikutana mwaka huu, kulikuwa kuna mvutano wa swala la kiwanja. Wengine hawataki kuelekea kwenda visiwani Zanzibar. Mara wengine wanasema kwa nini mechi haikuchezwa Benjamin Mkapa? Nakumbuka tuliwahi tukakaa hapa tukalizungumza. Inakuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja, hasa kuanzia wanazokaanzia kwenye uwanja, wakaenda kwenye swala la uamuzi, wakatoka wakamshika hata mchezaji mmoja mmoja. Inakuwa inatengeneza taswira gani kwa mchezaji ambaye anaitumikia klabu?
Simba na Yanga ni timu kubwa. Yeah, tofauti na timu kubwa. Nikupe siri moja.
Ndio.
48 Laws of Power. Kama kuna mtu amesoma hicho kitabu, wanakuambia siri nyingine ya kuendelea kuwa mkubwa ni kuhakikisha una take attention.
Ya watu.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Yani unahakikisha watu wanajua kuhusiana na uwepo wako. Hilo ni jambo ambalo unapaswa kulifahamu. Yani take attention. Fanya kitu ambacho kitawakumbusha watu kwamba bwana fulani yupo. Sio, unanielewa vizuri?
Yupo.
Kwa hiyo hizo issues zinakuwaga za kawaida sana nje ya uwanja kwamba bwana sijui refa kafanya hivi, sijui Simba wamegomea nini. Yaani yote ni ukishasema mfano ukimpa mtu taarifa kwamba bwana Simba wamegomea jambo fulani, sikia viongozi wake wanalalamika, mtu atataka kujua wanalalamika kuhusiana na nini? Ah bwana, sikuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Okay, mtu kashakuwa aware kwamba kuna mchezo wa dabi ya Kariakoo unakuja kufanyaje? Kuja kuchezwa.
Mbeleni.
Kwa hayo matukio yote yote yote, inawezekana vingine ni propaganda, lakini vingine vina uhalisia. Haya yote ni sehemu ya katika kuufanya mchezo kuweza, yani watu kuwa aware kuhusiana na mchezo wenyewe.
Kuonekana.
That's why matukio kama haya yanatokea. Mbona kuelekea dabi ilikuja ile sakata la Damaro Camara? Why not hawakuzungumza hicho kitu kabla ya kuendelea kucheza na Young Africans?
Dada Kamara.
So kuna vitu viwili hapo. Kuna ukweli kuhusiana na hayo ambayo wanakuwa wanayazungumza na ambayo yanakuwa yanatokea, lakini mengine yanakuwa ni propaganda kama sehemu ya kuendelea kunogesha ule mchezo wenyewe ambao watu wanakwenda kufanyaje?
Inatokea ndio. Wanaenda kutazama
Kwenda kuutazama. Kwa hiyo hatuwezi tukazungumzia dabi ya Kariakoo alafu Yanga ndio akawa anazungumza zaidi kuliko Simba, na Simba hawezi kuruhusu hicho kitu.
kitu
Kwa hiyo hata Simba anajua tukiwekea dabi ya Kariakoo, licha ya Yanga kuwa yeye ndiye ambaye ni mwenyeji wa mchezo, lakini na mimi lazima nifanye kitu ambacho kitawapa watu aware kwamba nipo na niko serious na hili jambo.
kwamba nipo na hili jambo.
Sometimes ukiwa kimya sana watu wanakuona kama vile si unajua yani kama vile tunakusahau.
Na saizi wanabishana swala la kimitandao, hasa Yanga ambao wanaongoza huko, Simba wanakuambia Simba nyie hamna kwenye peji zenu, wamelala tu.
Ndio vitu kama hivyo. Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Lakini Florence haiwezi katutengenezea skendo mbaya kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo. Tunaanza kutengeneza vitu ambavyo haviko kimpira, tunavitengeneza nje, havileti taswira nyingine mbovu kwa mchezo wenyewe ambao ndio umebeba taifa.
skendo ipi? Skendo kama zipi?
Maana kumekuwa na vitu vingi tunavitengeneza nje ya uwanja ambavyo sio vizuri. Je, tunapokwenda kwenye mchezo wenyewe
Sasa Asami, ni nature ya soka la Tanzania. Hauwezi ukasikia hicho kitu kuelekea Manchester Derby, huwezi ukasikia hicho kitu kuelekea London Derby, sijui North London Derby. Huwezi ukasikia vitu kama hivyo. Yaani huwezi ukavisikia.
Yaani hiyo ndio nature ya soka la Tanzania. Vitu vya nje ya uwanja vinakuwaga vingi kuliko vya ndani ya uwanja. Tulikuwa tunazungumza hapa, nakwambia siku hizi mtu ambaye anakuja na facts kuhusiana na mpira, yani anakuelezea, anakuchambulia mpira vizuri, tactics, formations, sijui vitu gani uwanjani, mchezaji alivyoplay, nini uwezo wake, ni mtu ambaye anaweza akawa ignored na watu, lakini watu wanafurahia kumsikia mtu ambaye anaenda kumchambua mchezaji kwa kumchafua mchezaji na anapata engagement kubwa sana. Ndio aina ya football ambayo ipo Tanzania. Yaani hiyo ndio aina ya maisha ya mpira wa Tanzania.
Ya mpira wa Tanzania.
Watu tunapenda vitu vya nje ya uwanja vingi kuliko vya ndani ya uwanja. Simba anaweza akapoteza mchezo, wewe ukiuangalia unaona kabisa Simba akapoteza kwa sababu ya za kimbinu, lakini anatokea mtu from nowhere anaanza kukuaminisha kwamba Simba kapoteza mchezo kwa sababu ya vitu vya nje ya uwanja, sio alipuliziwa dawa, sio mtu ndo anachukua hivyo vitu, ila ukiwewe kwa kuangalia mchezo unaona Simba kuna sehemu ambako ilishindikana kimbinu, ndicho ambacho kilisababisha Simba apoteze mchezo. Bila mtu ambaye anatoka from nowhere anakuja kukwambia Simba alirogwa, sijui Simba alifanya nini, ndio huyo ambaye watu wanateka attention, na ndio hicho ambacho baadhi ya watu wanaondoka nacho na wanasahau ya kwamba lilikuwa ni makosa ya kimbinu, ndio maana Simba au Yanga akadhibiwa kutokana na mchezo fulani. So kwa Tanzania, moja ya kitu ambacho mimi nimeona sasa napaswa kukizoea ni watu kuignore vitu ambavyo vina uhalisia kuhusiana na mpira wa miguu, hasa ule ambao tunauona ndani ya uwanja.
Ndio.
Watu tunapenda sana wale watu ambao wanasifia sana au kutukana sana.
Sana sana.
Kwa hata leo kuelekea dabi anaweza katokea tu mtu akaanza kumshambulia Mpanzu Libasagea wa Anicet Oura, na tukapata muda tukateka attention ya kumsikiliza. Baada ya kumsikiliza mtu ambaye anaweza akatupa facts kuhusiana na Anicet Oura, Libasageye, mtu hata shabiki wa Yanga ajue uhatari wa Anicet Oura na Libasageye. Unajua sometimes, ngoja nikwambie kitu. Makocha baadhi wa nchini huko wapi huko barani Ulaya, baadhi yao huwa wanajifunza kupitia sports analyst, yani sports analyst.
Barani Ulaya
Yani wanapata muda, mimi nishai kupata hicho kitu, wanapata muda ya kuwatazama ma sports analyst nini wanazungumza, hasa wale ambao waliwahi kucheza mpira, ambao wamesomea issue za coaching, na wale ambao wanaozungumza kuhusiana na mpira, ambaye anakushambulia kwamba weakness za Arsenal zilikuwa hizi wakati wa kumdefend Pep Guardiola, kwa maana Nico O'Reilly alikuwa huru, that's why alifanikiwa kuchukua mpira, si nini, huyu akumtazama huyu.
wanaochambua mpira. Ndio.
Kwa hiyo kocha anapata muda wa kuona weakness zake pia kupitia formations ambayo amefanyaje, ameitengeneza.
Ameitengeneza.
Lakini sisi huku leo kocha inawezekana hata ngumu kuweza kumsikiliza mchambuzi kutokana na kwamba anapitia video 3 4 5, anakutana na mtu ambaye anaelezea vitu ambavyo viko out of football kabisa. That's why unasikia baadhi ya makocha wanakuambia focus. Msikilize kocha Pedro Gonçalves. Ile siku tunazungumza naye, si ulikuwepo? Alikwambia anachowaambia wachezaji wake ni kufocus. Hayo maneno ya nje, people they are talking too much and you need to respect them kwa ambacho wanafanyaje? Wanakizungumza, lakini mimi ninachozungumza na wachezaji wangu.
Unakizungumza.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana kwenye football ya Tanzania.
Ndio.
Watu tunapenda sana vitu ambavyo have make sense. Yaani hata ukimsikiliza mtu unasema hichi ni kitu kingine cha ajabu kabisa. Mbeya City anafungwa dhidi ya Young Africans goli 6-0. Kiongozi wa Mbeya City anatoka hadharani anawaambia kabisa kwamba wachezaji kadhaa tuliwapa adhabu kuanzia mechi dhidi ya KMC tulioshinda, mechi dhidi ya Azam tuliodraw, na hii mechi dhidi ya Young Africans kwa makosa ya utovu wa nidhamu, kwa sababu walichelewa kufika kambini. Tukasema hatuwezi kuondoka na nyewe kwa sababu mlichelewa, tunaondoka na hawa ambao walitii maagizo ya klabu. Clear statement mtu anatoa, clear statement mtu anatoa. Someone from nowhere anakuambia Yanga walinunua ile mechi. Ni vitu ambavyo ukiviweka akilini unasema no, mimi nimeelimika bwana, siwezi kuruhusu akili yangu isikilize vitu kama hivi. Kwa hiyo Yanga ilikutana na wachezaji ambao pengine experience yao ilikuwa ndogo, intensity yao ilikuwa ndogo. Na kwa nini walicheza na wachezaji wenye intensity ndogo? Klabu imekupa statement, wale wachezaji hawakucheza tu mechi dhidi ya Young Africans, wali pia hawakucheza mechi za mbili za nyuma ambazo KMC aliokota alama 4 kwenye alama 6 alizokuwa anafanyaje? Anazozitafuta.
Anazitafuta.
Leo mtu anatoka hadharani anakwambia, si unanielewa vizuri? Ni maisha ya soka la Tanzania ambayo inawezekana usiyapate sehemu yoyote ile kwenye ardhi hii, kwenye dunia hii. Yaani hayo yapo tu Tanzania. Na watu wanakuambia wanakomboa mpira.
Na Afrika naye na vituko vyake vingine kama kilichotokea kule Senegal. Kwa hiyo tuseme kilichotokea Morocco, nitaka niseme Senegal ndio walikuwa mabingwa wa AFCON, kumbe wakanyang'anywa. Tulizo mpaka hivi kwamba washalipeleka kwao. Washamrudishia mwenye kombe lake.
Sijajua.
Sherehe za ubingwa mara walifanya sherehe mara mbili. Huyo ni Florence Relatos akizungumza kwa kina. Zimesalia siku 10 kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Hadi sasa tunavyozungumza mimi na wewe, Simba hawajatangaza eneo la uwanja litakalotumika, ikiwa kama ni kanuni ya kwanza ya mpira, ni katika kanuni zinazoongoza mpira, kanuni ya kwanza ni kiwanja. Hadi sasa Simba hawajatangaza uwanja, labda zisubiriwe zile kanuni za kubadilisha kiwanja. Huwa kuna utaratibu wa kubadilisha kiwanja Florence, kwamba labda baada ya siku 10 ndio unabadilisha uwanja, siku 7 Siku 7 unaweza kuruhusiwa kubadilisha.
Siku zishapungua.
Kuna tatizo la siku 7, lakini kuna tatizo la siku 21. Kwa sasa lile la siku 21 lishatoka, limebaki sasa tatizo la siku 7. Labda huenda kuna kitu hapo tatizo hatujapewa taarifa, lakini mwenye mchezo hajatangaza ni uwanja gani. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Florence Renatus aliyesimamia kazi au kutuona tunaonekana vizuri hivi angavu, si mwingine ni Alpha. Tukutane tena wakati mwingine, bye bye.